Nimezaliwa katika roho.
Say it, say it, say it.
Sema, sema, nimezaliwa katika roho.
I'm born of the Spirit.
Sema, nimezaliwa katika roho.
I was born in the flesh.
Nilizaliwa katika mwili.
Now I'm born in the Spirit.
Sasa nimezaliwa katika roho.
I operate in the Spirit.
Ninatenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Hey, hey, listen to me. And anyone who's born of the Spirit
Na kila mtu anayezaliwa katika roho anafanya kazi kama upepo.
operate like a wind. They don't know where you come from.
Hawajui unakotokea, hawajui utaishia wapi.
They don't know where you will end. According to nature, they calculated your end.
Lakini kulingana na asili walisha kuhesabia mwisho wako, kulingana na asili walikuhesabia mwisho wako.
But when you got born again, something changed.
Lakini unapozaliwa mara ya pili, kuna jambo linabadilika.
When I landed,
Niliposhuka,
the Spirit of the Lord revealed to me that here in Tanzania I have to deal with the spirit of witchcraft.
Roho wa Mungu alinifunulia ya kwamba hapa Tanzania natakiwa kushughulikia roho ya uchawi,
And I have to deal and I have to deal with the spirit of religion.
na natakiwa kushughulikia roho ya udini,
The spirit of religion.
roho ya udini.
Those people who come to church, who go to church and practice and practice religion.
Watu wanaokwenda kanisani, wanaokuja kanisani na kutenda mambo ya dini,
Who seems to know Jesus but have denied the power thereof.
wanaonekana kumjua Yesu, lakini wamekataa nguvu zake.
And those people,
Na watu hao
they are very dangerous in the flesh, in the natural.
ni watu hatari mwilini, ni watu hatari mwilini katika asili.
But I have come to announce to you
Sasa nimekuja kukutangazia
that we are born in the natural,
ya kwamba tulizaliwa katika asili,
but that's not where we operate.
lakini hapo sipo tunapofanyia kazi.
We are not doing business in the natural.
Hatufanyi biashara hapo katika asili,
We are taking the business into the supernatural.
tunapeleka biashara zetu katika ulimwengu wa roho.
When they cast their spell on the ground
Wanapotupia matunguli yao chini
and say you will get trapped here, you will not go far, you will not amount to anything good in life.
na wakisema utanasa hapa, hautafika mbali, ya kwamba maisha yako hayatakwenda mbali,
Nothing will work for you in the flesh.
kwamba hakuna jambo lolote litakalofanikiwa kwako hapo ni mwilini.
They see you rise
Wanakuona ukiinuka
and step into the supernatural.
na kuenda katika ile mbingu ya tatu,
And the next day, the next month, the next year, they see you driving your car.
na siku inayofuata, mwezi unaofuata, mwaka unaofuata, wanakuona ukiendesha gari lako, wanakuona ukijenga nyumba yako,
They see you building the house. They see you progressing in life.
wanakuona ukiendelea kwenye maisha yako.
They ask themselves,
Wanajiuliza maswali,
how is it happening?
imekuwaje hiki kimetokea?
Because we did everything to stop this man, to stop this woman, to stop this young man.
Kwa sababu tulifanya kila kitu, tulimtenda kitu yote, tulifanya kila kitu kumsimamisha, kumzuia huyu mtu wa Mungu.
How come?
Kimekuwaje? Imetokeaje? Imetokeaje?
You are not operating in the level where they are operating.
Haufanyi kazi pale katika ngazi wanazofanyia kazi.
They are operating in the heaven
Wao wanafanyia kazi katika,
beside the natural.
wanafanyia kazi karibia na asili,
We are operating in the realm
lakini sisi tunafanyia kazi katika ulimwengu wa roho ulioko juu sana, ulioko juu ya asili, ulioko juu, ulioko juu ya asili.
above the natural, above the preternatural. They can conclude
Wanaweza wakahitimisha
and say you will never have a child of your own.
na kusema ya kwamba hautapata mtoto wako,
But not when you are born again.
lakini unapozaliwa mara ya pili,
No, no, no.
hapana, hapana.
They can lock your business and say this is it will not work.
Wanaweza wakaifunga biashara yako na kusema hii biashara haitafanikiwa,
But not when you are born again.
lakini sio kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Because when you are born again, everything has changed.
Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, kila kitu Kuna jambo limeandaliwa kwa ajili yako.
Say to your neighbor, "It's prepared for me."
Mwambie jirani yako kwamba kimeandaliwa kwa ajili yangu, kimeandaliwa kwa ajili yangu hicho kitu.
It's prepared for me.
Hilo jambo limeandaliwa kwa ajili yangu.
Say, "I love Jesus."
Sema, ninampenda Yesu.
And something is prepared for me.